Siku ya leo anaoenda kutunenea ni mtu ninayemheshimu sana, kwa maana Daktari Alenga alinifundisha nilipokuwa nafanya Masters in Divinity. Amenifundisha miaka 3 mpaka akahakikisha ya kwamba nimepokea Masters degree. Tumpigie makofi mazuri. Alifundisha mambo mengi ya ministry, ya huduma. Yeye ni mwalimu wa Biblia. Ametufundisha Biblia tukiwa na mke wangu mpaka tukapokea Masters in Divinity in the church. Yeye ako na kanisa, yeye ni lecturer katika Tereo University na hapa Kenya ako katika TNET. Tunakushukuru mzee vile unatuita kule darasa. Umefundisha sawa sawa. Na kwa hivyo wakati huu ametoka mbali Kapsabet, kaenda Nairobi jana usiku akaja, na ningependa kumpatia nafasi hii wakiwa na mke wake, watuletee neno kwa dakika zilizo mbele zetu. Hebu tukaribishe Bishop Daktari Alenga. Tukaribishe tena Bishop David, Daktari Alenga. Karibu kwa madhabahu haya. Amen.
You may be seated. Tuweze kuketi katika jina la Yesu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tusalamiane hewani. Praise the Lord. Salamia jirani, mwambie uko mahali pazuri. Amen. Amen. Naitwa Alenga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na kabla sijaleta kwetu neno, nimeona baba yetu Daktari SK Mureu na mam. They hosted me about 3 years ago when we were beginning this program at KIMS. Thank you so much. Akaniambia mambo mengi, makanisa 100 na zaidi ambayo amefungua. Na wakati ule alikuwa mzee 3 years ago, saa hii ako very young na mam. So nitakuona mbele ya tent uniambie ni nini siri, and it will be a blessing in Jesus' name. Thank you so much, Dr. Ayub, together with Reverend Salome, for inviting us into this great occasion, ambapo rafiki yangu Mama Grace pamoja na Baba Grace tunawamwagia mafuta katika jina la Yesu. Praise the Lord. Basi ningependa mimi nianze na kuleta mke wangu kwetu atusalamie dakika moja. Alikuwa aseme kitu lakini atasema kwa dakika moja kwa sababu muda umeenda. Can we just invite my wife to come and greet us? Amen. Niliambiwa kwamba hizi shule kubwa za hizi kubwa hizi kama hizi kubwa kubwa hizi shule kama Lenana High School, hizi shule kubwa ziko na two rules peke yake. Ya kwanza ni use common sense. Ya pili, kama uelewi rudi ya kwanza. Tunaelewana vizuri? So I'm going to use common sense ili tuweze kumaliza haraka. This wife has been with me for the last 30 years and we are just celebrating the Lord together.
Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu siku ya leo kuwa mahali hapa, hata kwa ajili ya Bishop na Mam Ayub kwa kutukaribisha mahali hapa, na hata wale ambao wanatarajia kuwekewa mafuta siku ya leo, ambao wamefanya tukue mahali hapa, tunawapongeza. Mungu awabariki sana. Mungu awainue mnapoanza hii kazi mpya, Najua majukumu inaongezeka kuanzia leo. Kwa hivyo neema ya Mungu itawatosha mnapoanza ofisi nyingine mpya. Nashukuru Mungu siku ya leo wamekuwa marafiki wakati ambapo tunakuja huku Narok, wamekuwa wakutukaribisha na uji ingine tamu sana na sitawahi sahau. Wamekuwa wa baraka kwetu. Kwa hivyo Mom na Bishop Ayub tunawashukuru, na bishops wote ambao wako katika nyumba, mareverend wote, pastors, marafiki, wazazi, washirika wote, tunasema tu Mungu awabariki mnapokuwa mahali hapa, tukazidi kuwaombea, maana kazi ambayo wanaanza si rahisi. Kwa hivyo mimi kwa majina naitwa Violet Alenga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tuko na kanisa pande ya Nairobi na tunafanya kazi pande hiyo. Kwa hivyo niko tu na neno moja ningependa kuambia pastor, wale ambao wanatarajiwa kuwekewa mafuta, nawapea tu kitabu cha Luke chapter 4 verse 18. Kwa hivyo Mungu awabariki. Sitaenda kwa mengi kwa sababu ya masaa.
Thank you. While she's here, we want to do something, then I bring the word of God. We want to bless Bishop of this altar. So can you just bring what you have together with Mom? Daktari, can you be up? Daktari, together with Mom, can you just be up? We want to bless you. We want to be a blessing to you. You are a father to this ministry. And my team, when we were coming, waliposikia kwamba tunakuja, they said there is something to bless Bishop with. Because sijawahi kuhubiri hapa. Bishop ametamani sana kwa hiyo miaka nimekuja Narok the last 4 years until wakati amegraduate this year, alikuwa anatamani sana nikuje kuhubiri hapa. But the Bible says in the book of Isaiah chapter 60 and verse number 22, when the time is right, I, the Lord, will do it. And this was the timing of the Lord. And therefore, as we give you what we have as your guest speakers in this, your scripture is Isaiah 43 and verse number 4. That is your scripture, even as we present this gift to you in the name of Jesus. Both of you, God bless you and do you good. Amen. Isaiah 60 and verse number 43, the Bible says, since you were precious in my sight, you have been honored, and I have loved you. Therefore, I will give men for you and the people for your life. May God give you men and the people for your life. Bishop anasema wafungue. Amen. That's okay. So msaidie kufungua. As they are doing that, to save on time, we want again to be a blessing to Monica together with Reverend Joseph Gichuki. Can you be coming over? Can you be coming over? Wanapofungua, come with Justus and Grace. Simkuje, kujeni hapa mnapopokea. Just come here again. We love you. Tunawapenda na upendo wa Kristo. Again, we want to appreciate you together with Grace and Justus for the good work. Again, we want to give you this present together in Jesus' name. Hallelujah. Can we celebrate them in the name of Jesus? In the name of Jesus. Can we celebrate them in the mighty name of Jesus? Hallelujah. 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 Simfungue pia hiyo yenu. Simfungue hiyo yenu. Wow. Mama, can you come over? Amina. Mke wangu kuja hapa. Wow. That is Bishop Dr. Ayub and Reverend Salome Muriu, founders, Victory Tabernacle Ministries. Wow. Wow. Wow.
We honor the anointing over your life. We honor the anointing over your life. In the name of Jesus. God bless you. Amen. Amen. Na hawa wawili, wow. Reverend Joseph and Pastor Monica Gichuki, as we ordain them today in the name of Jesus. Hallelujah. God bless you. You may have your seat in Jesus' name. Waimbaji, simkuje kidogo tu hapa tuimbe wimbo moja. Tumesimama sana. Can we be on our feet as we celebrate Jesus? Can we be on our feet as we celebrate Jesus in the name of Jesus? Do we have a song, a particular song I want us to sing together? I don't know if you know it. My daughter is a gospel artist and she loves this song. Hallelujah. Moyo wangu tukuze Bwana na vyote ndani. Moyo wangu mtukuze Bwana, moyo wangu oh mtukuze Bwana Jehova na vyote ndani. Kwa mikono yetu, kwa mikono yetu Jehova wangu mtukuze Bwana Jehova na vyote ndani yangu. Moyo wangu mtukuze, wangu mtukuze Bwana oh na vyote ndani yangu. Libariki, libariki oh jina lake Baba kwa kuwa yeye yu mwema. Moyo wangu mtukuze Bwana, oh mtukuze Bwana Baba na vyote ndani yangu. Ibariki, Ibariki Baba jina lake oh na kuwa yeye yu mwema. Yu mwema, yu mwema, anastahili moyo wangu sifa zako Bwana. Oh, yu mwema, Anastahili moyo wangu sifa zako Bwana. Oh, yu mwema, oh Anastahili moyo wangu sifa zako Bwana. Oh, yu mwema, Anastahili moyo wangu sifa zako Bwana. Father, we love you, Jehovah God. Ambia tu Bwana asante kwa neno lake. Just tell God thank you, Jehovah God. Oh God, you are worthy, God. Baba, tunakupenda. Baba, tunakupenda kwa majira haya. Baba, jina lako lisifiwe kwa mambo mengi unayotenda maishani mwetu. Licha ya hali jinsi ilivyo, wewe Mungu yu mwema. Ah. Oh God. Oh, yu mwema, yu mwema, wastahili moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Oh, yu mwema,
Mwema
I choose to hide behind the power of the cross. Even Father, as I rightly divide the word of truth. Baba, ukanitumia mchana wa leo. Tunao maskofu katika ibada hii, tunao watumishi wako uliopaka mafuta Bwana, na mimi ndiyo mdogo Bwana, na kanitumie. Toa maneno yangu na katika kinywa changu Bwana weka neno lako, because watu wako wanakuhitaji kuliko vile walikuhitaji jana. Tunakupenda kwa ajili ya Joseph pamoja na Grace, kwa sababu Bwana hao ndio wamefanya Mungu watu hawa kutoka kila pembe ya Kenya kuja kushuhudia tukio hili kubwa. Jina lako liabudiwe na lisifiwe. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Sema amen. Amen. Tuweze kuketi chini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi ningependa tufungue Biblia zetu kitabu cha Samueli wa kwanza na mlango ni wa 9. Nitasoma mistari kidogo tu miwili peke yake. Nitachanganya Kiswahili, nitachanganya na Kiingereza, na kwa sababu Reverend yule ambaye alikuwa Mary Ngare ama ni nani alisema tunasikiza mlima, nitaongezea pia ya mlima ikiwa nitakuwa na nafasi ya kuongeza, kwa sababu ni lazima pia tusikie mlima inasema nini, na mlima ni mlima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Samueli wa kwanza mlango ni wa 9 mstari ni wa 5 na wa 6 peke yake. Ama niruhusu niende mstari wa 4. He passed through the hill country of Ephraim and passed through the land of Shalishashi. Lakini hawakupata hizo punda ambazo zilikuwa zimepotea. Those are very powerful cities. Then they passed through the land of Shalim, but they were not there. Then they passed through the land of Benjamin, but they did not find them. Hizo ni nchi mbali sana, wanatembea hapa na wapati. Then verse number 5, when they came to the land of Zuph, Saul said to his servant who was with him, Saulo akaambia mtumishi aliyekuwa pamoja naye, come and let us return, or else my father will cease to be concerned about the donkeys and will become anxious for us. Mstari wa 6, he said to him, behold, now there is a man of God in this city. I want to share on a topic I've entitled, A Man of God in the City. Ambia mtu ambaye amekaa pamoja na wewe, mtu wa Mungu katika mji. The servant shared and said, there is a man of God in this city, and this man is held in honor. Oh, he says, surely comes true. Now let us go there. Perhaps he can tell us about our journey on which we have set out. My brothers and sisters, as I bring to us this message this afternoon, we need a man of God in the city. Hii hadithi ni kuhusu baba yake Saulo na punda ambazo zilikuwa zimepotea. Baba yake anaitwa Kish, na Mungu akawa anaandaa Sauli ili aweze kupakwa mafuta na Samueli. Lakini jinsi Mungu anamwandaa ni kwa njia ya kiajabu sana. You know, God is solving. Mungu anaweza kukuandaa katika njia ingine you cannot be able to describe. Kila mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na ambaye yuko hapa, jinsi uliingia katika huduma, wakati mwingine ukianza kuchora picha, yani hata unacheka tu, kwa sababu some of us tulikuwa tumekuwa deleted. Yani watu walikuwa wamesema kwamba wewe hata huwezi kuwa mzee wa church.
Hata huwezi kuwa usher wa church. Kwa hivyo Saulo, Biblia inasema kwamba baba yao akawatuma waende watafute punda ambazo zilikuwa zimepotea. And the Bible records and says, wakatembea hizo miji zote ambazo nimesema katika mstari wa 4, na wakupata na wakachoka. Na kwa hivyo wanaamua sasa warudi nyumbani kwa baba, kwenda kumwambia baba, hatujapata punda na tumeona ni vizuri turudi, kwa sababu utaanza sasa kuhusika sana na sisi kuliko jinsi utahusika na wanyama. But before they went back kwa baba, the Bible says mtumishi ambaye alikuwa ameenda na Sauli akamwambia, sikiza, kuna mtu wa Mungu katika muji. Ninaomba kwamba mtu wa Mungu katika muji akapatikane katika muji wa Narok. Ninaomba kwamba mtu wa Mungu mahali ambapo umetoka, watu waseme kwamba kunaye mtu wa Mungu. Unajua hii kazi ya Mungu, kuna watu waliingilia mlango ya nyuma, wanajiita wachungaji, lakini ukiangalia darubini, ukipiga vizuri, unaona huyu aliweka tu kibandiko ya kuwa mchungaji. Yaani ukiangalia kabisa, anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, hata ako na simbo ya Musa, hata tumempatia kofia kubwa na tumempatia mavazi, lakini ukikaa kwa kona ukiangalia unasema huyu ni stranger. Na kunao wengi kule Nairobi, kunao wengi hata hapa Narok kunao wengi, na kila mahali kunao wengi waliingilia mlango ya nyuma. Lakini huyu mjakazi akaambia kijana ya mdosi wake Saulo, akaambia Saulo, kunaye mtu wa Mungu katika mji huu. A man of God in the city. Ningependa wale ambao wako wachungaji, can you be on your feet? Ikiwa unajua wewe ni mchungaji na hukuingilia mlango ya nyuma, tafadhali simama kwa miguu yako. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Ikiwa wewe ni mchungaji, ningependa ukuwe na meeting with yourself. What do people say about me? Wachana hii kujidanganya, tunajipaka mafuta ya ng'ombe, tunajipaka uso inaonekana vizuri. Tafadhali tujadiliane pamoja. Ujiulize, am I a man of God in the city? What do people say about me katika mji huu? What do people say about me? Na watu wanajua, sikiza. Vijana Gen Z wanajua, watakutafuta, watakutembelea. Sikiza, ukiendelea kujidanganya, majenzi wako, ambia rafiki yako ambaye amesimama kabisa na wewe, majenzi wako wanakutafutanga mpaka kwa jikoni. Majenzi watanisaidia sana. Mimi ni mafurahi majenzi watanisaidia. Because hii kazi, Reverend Peter Kamau, hii kazi imeingiliwa na mikora. My brother Jonas Apostle Theuri, hii kazi ya Mungu imeingiliwa na mikora. Mikora iliingia, sijui iliingilia wapi, but I'm saying about a man of God in the city. Can you shout a big amen now? You may be the only one in the city. May people count on you. I am saying may people count on you. May people count on you. Hata wakati wengine wameenda jinsi walivyo, watasema kwamba kunaye mtu wa Mungu katika mji. Kaeni tafadhali, watu wa Mungu. Wacha nikupatie mambo matatu alafu nikuombee kuhusu huyu mtu wa Mungu katika mji. Nimekuwa mchungaji kwa miaka 33 iliyopita.
Na nimeona watu. Let me give you 3 things about this man of God in the city. Kwa sababu Joseph pamoja na Mama Grace, can you be on your feet? We want you to be the man of God in this city of Narok. We are not, hatukupatii mamlaka, tunakupatia kazi. Kuna watu wako na matitles kubwa sana, tunakupatia function. And may people count on you and Mama Grace. May you be another man in the city of Narok. Can you be on your feet? Jambo la kwanza, this, for you to be a man of God in the city, number one, discipline yourself. Discipline, discipline. Tabia imekosekana kwa watumishi wengi wa Mungu. Huko kwetu mahali nilizaliwa, Kapsabet County, Nandi County, kule kwetu, unakuta watu kwa sababu hawajui kumtegemea Mungu, waliingilia mlango ya nyuma. Wengine wanauza vifagio, wengine ni chumvi. Kule Nairobi wameanza kuuza wengine misumari. Hatunashindwa. Hii tabia, hii discipline waliitoanga wapi? Misumari jameni, mchanga, chumvi. For you to be a man of God in the city. Hiyo verse number 6. Huyu mjakazi akaambia Saulo kwamba sikia, this man is honorable. This man in the city, na chochote asemayo. Wow, I love that. Chochote asemayo. For the time I've been a pastor, huwa ninaambia watu, don't cross my line because I hear from God. I have kept my discipline. I have kept my boundaries. I know mimi sio politician ambao atawadanganya, atawapatia maji, wanawaahidi mambo ambayo hata haiko. Politicians will be politicians. I am not a political activist. You never see me as a political activist. Ruto must go. Ruto must go. I was not called to go on the streets. I was called to go to the whole world and preach the gospel of Jesus Christ. I need to pray for the government of the day. I need to discipline myself. Na Paulo akiandika kitabu cha Methali anasema, kitabu cha 2 Timothy akiandikia Timotheo anamwambia discipline yourself, kama vile an athlete anakuwa katika mazoezi, kama vile mkulima anakuwa na subira. I am saying to pastors in the house, if you want to be a man of God, you have to know how to discipline yourself. Can you shout a big amen? Wapendwa, sio nyinyi, ni watu wa kule kule mbali kabisa. Kuna watu ambao kazi ya Mungu imetupiliwa matope kwa sababu hatuna nidhamu. But I'm here to announce God has remnants. Can you shout a big amen? Mungu ako na wale ambao wamebaki. A man of God in the city. Number two, because of time. A man of God, number two, Reverend Joseph, together with Grace, Mama Grace, my sister Monica. A man of God seeks God.
Anatafuta Mungu. Huyu mtu wa Mungu hasemi tu maneno yake, anasema maneno ambayo Mungu anasema. Sikiza, usiahidi watu vitu. Sikiza. Ibada zetu nyingi na haswa makanisa hii ya private, hii makanisa ya private, mko na visanga na vituko. Hii makanisa ya private, hii makanisa ya private, hizi makanisa zetu hizi, Victory Tabernacle, Agape Church, hizi makanisa za kiroho, mumekuwa private churches. Munaahidi watu magari. Sikiza, huwezi kupata gari kama huna bidii. Usiahidi vitu watu ambavyo haviko. Sikiza, seek God. Only say what God says. I love the first book of First Kings chapter 18. Elijah wakiwa na manabii wa Baal kule mlimani. Sikiza, anawaambia hivi, sikiza, muiteni Mungu wenu, muiteni Mungu wenu. Hapa sikiza, we are in a contest. Anawaambia nimechoka, nimechoka na mafundisho ya uongo, nimechoka na nyinyi kuwadaa watu wa Mungu, nimechoka. Akawaambia leo ni leo, tunaenda mlimani, muende muite Mungu wenu, na mkimaliza kuita Mungu, mimi pia nitaita Mungu wangu, na Mungu ajibuye kwa moto, huyo ndiyo Mungu aliye hai. Don't fake miracles. Sikiza, be genuine in your call. I have always said, kanisa lako pengine sio kubwa kama VTM. Pengine uko na washirika watano. Pengine uko na washirika watano ama 10 ama 20. Thank God. Si kwamba ulikosea, ni mwanzo tu katika huduma yako. Ambia jirani yako ni mwanzo tu katika huduma yako. Mungu ainuaye watu wa Mungu atakuinua kwa wakati wake. Kuna tu vitu viwili ambavyo vinaanzia juu. Ya kwanza ni kaburi, kuzika watu, na ya pili ni choo, kuweka uchafu. Vitu viwili ambavyo vinaanzia tu juu ni kaburi, kuzika watu, na ya pili, my brother professor there, ni choo, kuweka uchafu. Lakini kila kitu inaanzia chini, na ukiwa mwaminifu, ukijitoa kwa Mungu na kumtafuta Mungu na kumtazama huyo Mungu, Mungu aliyekuita, Mungu aliyekuita. Sikiza, kizazi hiki, you need to seek God. You need to seek God more than you have sought God. Anasema hivi, I will never leave you. I will never forsake you. I'll be there for you in the mighty name of Jesus. Niko na ujumbe kwa Wakenya wakati kama huu, mahali ambapo tuko njia panda, we need men and women of God who are seeking God. Wanasema liwe liwalo, Mungu aliyeniita katika kazi hii ataitimiliza, na kazi ya Mungu ikifanywa kwa usaidizi wa Mungu haikosi mlipuko wa Mungu mwenyewe. God's work done in God's way will never lack God's support. When we do the work of God, it may tarry, it may take years. Wapendwa, niko na ushuhuda mwingi ambapo nimeona Mungu akiinua watu wake. And I'm here to tell you, seek God. Seek God. Seek God. Can you shout a big amen? Ya tatu na ya mwisho, a man in this city. Ya tatu na ya mwisho, be a solution, not a burden to God's people. Kuwa suluhisho na sio mzigo kwa watu wa Mungu. Sikiza verse number 8. Napenda verse number 8. Verse number 8, First Kings, First Samuel chapter 9 verse number 6 inasema hivi, My brother Apostle Mshendu anasema hivi, the servant answered Saul again and said, behold, I have in my hand a fourth of shekel of silver. I will give to the man of God, and he will tell us our way. Sikiza, this man of God ambaye was found in this city hakuambia kina Paulo muniletee 10,000 ya consultation. Unajua tunaweka protocols mingi mingi. Hakuambia muniletee kuku mweusi ama mbuzi. Sikiza wapendwa, we have so many protocols tumeweka ili watu wakufikie. Ili watu wakufikie, uko mbali na watu. Mimi huwa nauliza wachungaji nikihubiri kila mahali nikienda, because we have pastors across this nation where we are taking them through discipleship programs ambayo tuko nayo. Huwa ninawauliza nyinyi mkiwa na vijana wa mzee, yani vijana, kuna wachungaji wengine kama mko hapa ni sawa, wewe kuwa na vijana ukimaliza wanakuprotect. Sasa Mungu alikutuma watu wa kuprotect kwa watu ambao nitakana wafikie, yani vijana wa mzee, the boys in black or the boys in white or the boys in red. Ukimaliza ibada, they are protecting you from the very people you are supposed to minister to. Sikiza, my brother Joseph pamoja na Monica, be a solution to the people of God and not a burden. Tumewekea watu mizigo. Kabla sikuombee, lazima ukuje na sadaka kiasi fulani. Kabla kufanya kitu fulani, na wengine hata hawana hiyo kitu. Sikiza, Saulo akaambia mjakazi, niko na kitu kidogo hapa. Niko na kitu kidogo hapa. Hii naona nikipelekea huyu mtu wa Mungu atakipokea. Ukiendelea kusoma, walipoenda kwa huyu mtu wa Mungu, a man of God in the city, alipokea ile ambayo walikuwa wameleta. May God help us in our generation. Mungu atusaidie katika kizazi hiki. Tusaidie watu wa Mungu na tusikue mzigo kwa watu wa Mungu. Can you shout a big amen? When I was preparing this message, there's a story I came about. Mtu ambaye alipatikana katika shimo, alikuwa anatembea na akaanguka katika shimo. Shimo. Akaanguka katika shimo pap. Ilikuwa imechimbwa na ilikuwa imefunikwa juu. Na ilikuwa ni usiku, ama ikaribia usiku, na akaanguka ndani. 20, almost 20 feet kule chini, 25 feet. Akaanza kulia, niko hapa ikiwa uko kule juu, sikia sauti yangu nisaidie. Daktari akapita hapo, akasikia sauti, akatupa namba yake, akamwambia mimi ni daktari, ukitoka kwa hiyo shimo, hiyo ndio contact yangu, ukuje unione kwa hospitali yangu, haiko mbali sana hapa Narok, ukuje unione, hiyo ndio contact yangu. Akaenda. After some time again, analia akiwa kwa shimo, anasema nataka mtu wa kunisaidia. Lawyer akapita hapo, mwanasheria akapita hapo, akaandika tena karatasi akamtupia, akasema ukitoka kwa shimo, that is my contact, I have a law firm hapa town, ukitoka mimi nitasue huyo ambaye hakuziba hii shimo ukaanguka ndani, I will represent you in the court. Hiyo ndio contact yangu. Mtu wa tatu akapita karibu hapo, akasikia kilio pia kule chini, akasikia nisaidie, niko hapa chini. Akasikia ni mtu anasema, kumbe mtu ako ni mimi, anasema kule chini. Sasa sauti imeisha, nisaidie, niko hapo, niko hapo chini. Aliposikia hiyo sauti akaangalia tena na tena, akaangalia, akajump kwa hiyo shimo pia. Sasa yule aliyekuwa katika shimo akamwambia, sasa wote sasa umepatikana wapi? Hapa. Afadhali ungetengeneza ngazi uweke hapo ngazi ndefu, ama ungenitupia kamba, nishike kamba nifanye nini, nitoke. Huyu jamaa akamwambia, usijali, pia mimi nilikuwa katika hii shimo karibu miezi ngapi? 3. Nilikuwa pia katika hii shimo, na nimekuja katika hii shimo nikusaidie, kwa sababu unaona hii mashimo mashimo mashimo, nilijikaza kaza mpaka nikatoka wapi? Kule nje. Sasa nimekuja hapa nikusaidie, ukiwa hapa tutoke na wewe hapa, nikutuende wapi? Kule juu. Sikizeni watu wa Mungu, ikiwa mtakuwa watu wa kusikiza ground, ground, ambia jirani yako sikiza ground. Ambia jirani yako sikiza ground. Mimi nimeambia watu hii mwaka ningependa nisikize ground. Ground inasema aje? Ground inasema aje? Wachungaji wengi hamsikizi ground. Fanya Bwana mkono hivi. Ground inasema aje? Tafadhali. Mkimaliza ibada, ground inasema aje? Can we be on our feet in Jesus' name? Be a solution, not a burden to the people of God. Can you shout a big amen? Be a solution and not a problem to the people of God. There is a man of God in this city. Kunaye mtu wa Mungu katika mji huu. Tunapoombea leo Joseph pamoja na Monica, ninataka niwaombee pia nyinyi mnapoenda mahali ambapo mmetoka, wale wa Laikipia Stars, wale ambao wanasema ni Laikipia Stars, wale wa Nandi Stars kama sisi, na wale mmetoka kila mahali ambapo mmeenda, Mungu awasaidie mkuwe watu wa discipline. Mungu awasaidie mkamtafute yeye, na Mungu akawasaidie mkawe a solution. Sikiza, serikali haitasaidia watu, ni kanisa peke yake tu. When we point people to Jesus, when they come and you point them to Jesus, Yesu anayeweza shida zao, Yesu anayekomboa shida zao, as you go back to where you came from. Kulikuwa na wimbo tulikuwa tunaimba kule kwetu, ningumenyerera nguo, ningumenyerera nguo, ningumenyerera nguo yoiki. Nataka nilinde ground. Ambia jirani yako linda ground. Sikiza ground to the name of God. Can you just come over? Waimbaji, in Jesus' name. As I pray for the people of God, as I pray for the people of God this afternoon, a man of God in the city, we are ordaining you, my brother Joseph, together with Mama Grace Mukue, another man of God in the city of Narok, to the glory of the name of the Lord. And Baba, as you pass on the baton, I love this. Bishop Ayub, when I grow up, I want to be like you and Mom, Mama Sharon. This is great. I am so overjoyed and humbled in the name of Jesus. Sifu Bwana, na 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 na, moyo wangu sifu
Sifu Bwana
Bwana
na vyote ndani yangu,
ndani, oh sifu Bwana,
moyo wangu sifu Bwana
oh Bwana,
na vyote ndani yangu,
libariki jina lako,
libariki
Kila mmoja wetu uende kwa magoti yako. Just go on your knees if you can. Kila mmoja wetu ende kwa magoti yako. We need men of God in our cities. We need men and women of God in our cities. That is the cry out for Kenya. You may be the only one, but God is counting on you. You mwema wastahili moyo wangu, sifa zako mpe.
Yu mwema.
Yu mwema wastahili
Ana moyo wangu,
moyo wangu, sifa zako
sifa zako, mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako
mpe
Bwana.
Baba,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zako
mpe
Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea watumishi wako hawa wanapoenda katika mahali walitoka. May you count on them, God. Count on them, God. May people say, there is a man of God in this city. There is a man of God in this city.
Amen and amen and amen. Twaweza kusimama na tuketi. Si upatikane uwe mtu wa Mungu katika mji wako. Tumpatie Yesu sifa za mikono yetu. Twaweza kuketi. Amen. So powerful, so powerful mwalimu. So powerful. Si tupatikane kuwe watu wa Mungu katika mji.